Poa sana.
Unaweza jiintroduce kwa mafans?
Safi, mi naitwa Stefano International.
Yes.
I'm a music producer, I'm a video director and recently sasa ndo nimeanza kurelease muziki kama msanii. So tunaweza sema kwa creative industry, hiyo ndio side yangu. Gatwiri was not such a close friend as maybe others would look at it. But I got to know her through a project.
Yeah. What was the project maybe?
The project ilikuwa ya msanii mwingine. I was directing a video na nilikuwa nahitaji girlfriend, si wangu, wa hiyo set. Actually huyu jamaa anaitwa Jonato. Jonato ni aliniintroduce kwake na akawapigia simu, akapigia Gatwiri, akapigia Shifira, akapigia Wandahuhu and that way tukapata couples mbili, Jonato na Gatwiri, Wandahuhu na Shifira, an older couple and a younger couple. Ngoma yenyewe ilikuwa ya msanii anaitwa Lucia Isaac. So when Jonato told me that atapigia Gatwiri, I did not look at it like ni possible kwa sababu Gatwiri jina yake ilikuwa juu. Kwangu nilikuwa namuona kama star as she was. Na when she was called na akakubali kuja, I was a happy person because itainua brand ya msanii pia mwenye nilikuwa najaribu kufanyia kazi at least mzuri, na that way we got to meet and interact. In a short time ya kuinteract, even after that, I came to realize Gatwiri is somebody anajituma sana. Kama ni kwa set hii nayo utasikia kwa watu wengi wakisema Gatwiri ni mtu wa kujituma, kwa maana ukweli kabisa ni mtu anajituma. If kujituma was a person, She's Tabitha Gatwiri.
She's the one.
And Gatwiri is that somebody ukienda naye kwa set, ukimpatia instruction anaifuata, anakupatia even better than What you expected.
What you expect.
Exactly. It was a Kikuyu song and Gatwiri alikuwa amejibrand kama mtu ametoka Meru na accent, but still she was able to hack it. Now after that we got to interact.
Okay, maybe if I ask, hiyo siku yenye ulipatana na yeye the first time, you know she's a star as you said. How was the reaction ama uliona ni mtu aina gani? The first interaction, the first sight.
Exactly. Gatwiri is a celebrity who has been known by many, and personally I got to know her through her skits. But when I met her, she did not portray that celeb attitude.
She's an icon, Yeah.
You understand? She was actually so down there. Nika Stefano, nataka tufanye nini ingine? Kuna kitu tumebakisha? Like she would be just her normal authentic person. And that is how I got to like her character, to like the way she interacts with people. And another thing, after we did that skit, nikamwambia now, we umeona kazi tunafanya, at least we can improve on quality of what you're doing. Na akaniambia ni sawa, we can work. Kamwambia nikibuy camera, hiyo time sikuwa na equipment. Nikibuy camera I'll call you. We start doing content hizo zako, kwa sababu sijai ingia kwa hiyo pande hiyo content. Akaniambia ni sawa, nitakusaidia vile tutafanya hizo. So when yes, hizo skits. So when I bought my camera, I called her nikiwa excited, nikimwambia, "Hey, Gatwiri, uliniambia nikibuy camera nikupigie." Nikamwambia kamera ninayo sasa, it's a very good one. Kaniuliza uko na kamera gani? Nikamwambia, akaniambia, "Hey, good, congratulations." Nikamwambia hata mimi nimenunua yangu. To me it was something I did not expect. She's a content creator, a very young girl. Una expect mtu ana create content a focus na content peke yake. But for her she focused on even acquiring equipment. You understand? That is how serious she was with her hustle. Na hivyo ndivyo I think wasanii wanafaa kukua. Jitume kama msanii na ujaribu as much as possible itake kama business because ni business by the end of the day. Hatukumlipa vizuri hiyo siku, that one I can tell you, na alikubali kukuja na aliambiwa even before akuja, akaambiwa ile do inatoka hapo ni song ya mtu mwenye hatoi pesa mingi, but alifanya kazi mzuri sana regardless of the pay. So those are the things maybe I can remember and I can also naweza himiza wasanii wengine pia When you're called upon to do something, don't do it as if you're doing it for that money. No, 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 no. Because out of that one project kunatokeanga relationship zingine na project zingine. And that is, hata kama wasanii tunatendwa, saa zingine unaambiwa, "Hey, kuja nitakupatia project ingine." Do it as if it is your last project and do it with all your heart, just like Gatwiri used to do.
Okay, and what was your favorite project kutoka kwa Gatwiri?
My favorite project?
Yenye uliona, this is my best from this
Zile zenye alikuwa anafanya content zake, alikuwa na nyingi. All her projects to me, all her projects, akiingia Gatwiri, akiingia kwa set, Gatwiri is just Gatwiri. You know what I mean when I say that? She used to do it from her heart. So there is no one particular project yenye ni favorite, but kuna zile alifanya na Jasper, kuna zile alifanya na Shifira sana. Kwanza hizo ya Shifira akiwa kama mtoto wake, hizo ni nzuri sana, zilikuwa zinafurahisha sana. There is also hizi alikuwa anafanya na naitwaje hiyo? Mathenge, zile mbili alifanya na Mathenge, they were so good. To me, I used to be entertained every other day. And waking up knowing that she is no more, especially such an icon, and knowing that she was kind of, to me, the future of content creation. Gatwiri akiingia kwa set ana ideas mingi sana. If you look at how content creators huanga wana evolve, you come from content creation as an actor or an actress, na unaingia behind the scenes and you start building other actors. That is what I saw in her. And now, knowing that you will not see her again, it's something that I take kind of personal. Yeah.
And maybe ulipata aje news about her death, the news about death ilikupata aje, ulikuwa wapi?
Jonato called me.
And how was your reaction?
Jonato called me and when we talked, I felt bad generally. I felt bad because recently we had a planned meeting na Gatwiri recently to like 1-2 months ago. Ile unakaa hivi unampigia simu namuuliza na tumekawiana sana. What is it that we can do even to revamp your brand? Because you umekaa sana bila kufanya content zile consistent. What can we do so that ukuwe consistent? Akaniambia sasa hiyo we have to meet. And another thing, unaona hizi procrastinations, they are also not very good because maybe we would have done something before she passed on, but see, now we will not do anything and finding another Gatwiri will be a very difficult thing. Yeah.
And do you feel Kenyan industry ina build madem sana kwa content creation, especially the entertainment part now, being like a comedian like Gatwiri? Do you feel like Kenya girl child anasupportiwa sana?
I don't think so. My thinking ni if you are able to give your content out there, content yako itakuuza. Kuna best yangu ako hapa hivi ni content creator, ako behind the camera pia na amekuwa hapa kwa interview mwingine anaitwa Jeffasi wa Morori TV. Jeffasi amejituma kwa content. Yes, si dem, ni mjamaa amejituma kwa content, imekubalika. So it's what you're giving people that will attract people to you. Mafans hawakuangi ati wako choosy, they choose the best content. Personally, I've been doing music for a long time as a music producer and as a video director. And as I said earlier, now I'm getting into the industry as the face of my music, singing my own songs. If I don't give people what they love, sita complain. I've been in the music industry. Na najua by the end of the day, they will appreciate good content. So ukiona imeenda, fuatisha nyingi. Kuna kuanga na ulegevu when musicians ama content creators generally wamefika mahali ambapo wanaona we have now like kind of made it, unaona, na wanalegea kidogo ku release content mingi Na hiyo uwanga inazuilia growth yao na ina invite nini?
Yeah.
Downfall yao.
Mm-hmm.
So if you're able to produce content yenye inapendeka, hakuna mambo ya dem, na of course mdem akiwa mrembo anavutia, but for a while uta realize most of the ladies wenye wanapatanga hiyo uceleb ya haraka kwa sababu ya looks, kunafikanga time yenye hizo looks zao they don't sell anymore.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
And that is why I'm saying if you give good content, you'll get it back. Ni kama karma.
Nice.
Eh.
Na do you feel like content creators Kenya saizi wameshikana ama wanashikana kupromotiana ama bado hatujafika hiyo step?
That is also another thing that maybe content creators need to improve on. It's like a virus that needs to be removed. Na what we can do is simple. Nikisikia uko na gig na niko able kukusupport without even asking for you to pay me, nikusupport.
Mm-hmm.
And that is how we grow the industry.
Yeah.
Ukiangalia kama Nigeria, how they grew their industry. Do you know, ama maybe nilisoma zangu. Do you know Nigeria got to a point that piracy ilikuwa mingi sana? Content creators walishikana, wakabeba mabunduki na mapanga, wakakuta hao mapirates wao wenyewe. Kenya umesikia mtu yupi? Kama wakati Eric Omondi alikuwa ametokea kuongea kuhusu 75%, most of the musicians, including myself, because that time I didn't have a say on the same, most of the musicians hawakutokelezea kwenda kumsupport, especially the iconic ones. Wakisikia 75% ya music iplay Kenya, go to Nigeria, you realize that is what is happening. Actually Nigeria kusikia ngoma ya Mkenya utazunguka sana.
Mm-hmm.
Na Kenya, the problem ni we normally encourage foreign content more than our own.
Mm-hmm. Yeah.
Brain Jotter amehit hapa Kenya kuliko Nigeria, trust me.
Mm-hmm.
Brain Jotter hajahit Nigeria sana. Enda kwa comment section ya Brain Jotter utaona most of the people wenye wana watch content ya Brain Jotter ni wa Kenya, East Africa at large.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Another thing about now our content creators, hivyo tu nimekuambia consistency. Jitume, peana content mzuri, kuwa consistent. Ukisikia mtu wako ako na gig, best yako, hata kama si mtu best yako, usikie mtu fulani ako na gig, enda umsupport.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Msupport tu for free.
Mm-hmm.
Kama hana do atafanya nini na ako na talent?
Yeah.
Do you know we have lost so many talented content creators at their inception just because they didn't have money to grow their talent?
Yeah.
Una understand? So if kama unaona mtu ako na, I would like to see like every celebrity akisupport at least two.
Mm-hmm.
If you do that, wewe unataka kuniambia ni wangapi tutainua?
Yeah. Wengi sana.
Thank you. And that is exactly what I'm saying.
Mm-hmm.
If you're able to lift at least two as a celebrity, they don't want your money.
Yeah. Mm-hmm.
They just want you to be present in their content.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kama ni msanii anataka kufanya collab na msanii mwingine mbigi, the cake is so big.
Mm. Yeah.
It's not small. Na ati msanii fulani akiingia na kona gift, ati huyo atachukua keki yote. No, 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 no. The cake is so big.
Mm-hmm.
We have 40, I mean we have 40 million listeners in Kenya for music. We have more than 20 million people ambao wana consume content in Kenya.
Mm-hmm.
East Africa ni kubwa sana. Yeah.
Oh, nice. Na tukimalizia maybe unaweza ambia mafans nini, maybe about Gatwiri, your last words to her and what you can tell them more about it. Tukimalizia.
I would start with the family akina Gatwiri, and I pray that Mungu awa comfort sana.
Yeah.
My condolences to them.
Yeah.
It's a big loss, especially such a young soul, a very promising future ahead of her. We have lost as an industry and as a country, we have lost. It's a true fact. We don't know who she would have become tomorrow. Maybe angekuwa kama Tyler Perry ama somebody.
Mm.
I don't know, but now we have lost somebody who is an icon. Number two, I'd like to request our Kenyan fans to support our own. Support our own. We need to see watu kama Gatwiri wakiwa na more than 1 million subscribers on YouTube. We need to see them thriving. Nasikia kuna wakati alichukua bike. Anachukua bike kwa nini?
Mm.
See, you understand what I'm saying?
Yeah.
We need to see them thriving.
We don't need to have a struggling content, I mean, industry. We need to see everybody thriving. Na as I finish, waende wakatafute Stefano International, waanzie na hiyo, tuone vile watafanya. Stefano International on YouTube na platforms zote. Yes.
Thank you, Stefano.
I'm happy.
Yeah, thank you guys and subscribe.